Kwa taarifa yake, Fatou Bensouda ametaja barua hiyo iliyowasilishwa na mwakilishi wa kudumu wa Kenya katika Umoja wa Mataifa Macharia Kamau kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa ni kinukuu, jaribio la kuingiza siasa kwenye shughuli ya kimahakama kupitia mlango wa nyuma. Bensouda pia alielezea Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa madai yaliyoko kwenye barua hiyo hayana msingi wowote, akishikilia kuwa mahakama ya ICC itashughulikia mashtaka yanayowakabili washukiwa wote pasi na kuzingatia nafasi zao katika jamii.
Most obliged. We concur.
Tayari upande wa washtakiwa umejitenga na barua hiyo, huku wakili wa Ruto Karim Khan na wakili wa Joshua Arap Sang Katwa Kigen wakisema hawakushauriwa wala wateja wao kabla barua hiyo kuandikwa. Mawakili wa washtakiwa wameshikilia kuwa wako macho na hawaogopi kukabiliana na upande wa mashtaka katika mahakama hiyo kuithibitishia kuwa wateja wao hawana hatia. Haya yakijiri, kuna madai kuwa wakili wa pili wa upande wa mashtaka amejiondoa dhidi ya kutoa ushahidi katika kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto. Shahidi wa kwanza dhidi ya Ruto alijiondoa mwezi Machi. Mawakili wa upande wa washtakiwa hata hivyo wameelezea kuwa bado hawajathibitisha madai haya. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.